Bwana, hivi karibuni kuna hili tukio ambalo limetokea. Kuna tukio la mwanamuziki wa muda mrefu ambaye anafahamika kwa jina la Q Chief. Q Chief bwana ameingia katika ndoa, yani ameamua kuoa, na ndoa yake bwana imeibua mijadala mingi sana. Watu wengi sana wameona kwamba ni kitu positive, lakini kama unavyoelewa bwana, hawa wasanii wa zamani nao pia wana mabifu yao ya miaka hiyo mpaka leo wamekuwa wakiyazungumzia. Sasa huyu hapa bwana si mwingine bali ni DUDUBAYA, amekuja kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati yake yeye na Q Chief. Ameelezea kuhusiana na issue personal ya Q Chief bwana kugombana na babake mzazi, lakini pia vile vile amekuja akagusia kuhusiana na suala la Q Chief kuachana na mambo ya mihadarati, lakini pia akaelezea vile vile kuhusiana na ndoa ya Q Chief ambayo amefunga hivi karibuni. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba DUDUBAYA amezungumza mambo mengi sana kumuhusu Q Chief. So bila kupoteza muda, nataka hapa umsikilize DUDUBAYA mwenyewe akielezea hiyo situation jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho.
Q Chief, na kupongeza kwanza ulivyoenda kumwomba msamaha babako mzazi na mkaenda wote Clouds FM na ukatubu kama ulimkosea. Na kosa kubwa kwa babako mzazi ulilofanya kuingilia.
Mama.
Na kupongeza kwanza ulivyoenda kumwomba Q Chief, na kupongeza kwanza ulivyoenda kumwomba msamaha babako mzazi na mkaenda wote Clouds FM na ukatubu kama ulimkosea. Na kosa kubwa kwa babako mzazi ulilofanya kuingilia ugomvi wa babako na mamako alivyoachana bila kujua nini kilitokea. Na mpaka babako kamwimba na ule wimbo wa kwako uliokutoa ulinizaa wewe ukanikataa. Nilishawahi kuongea ukabweka kama kambwa kazee kwamba naingilia mambo yako pesa, lakini mwisho wa siku umeenda kutubu baada ya mahangaiko mazito, na mzee Katwila akakusamehe. Na sasa umepata jiko, umeoa, ila najua hujaoa, umeolewa kwa sababu wewe huna hata mia. Sasa kwa huyu mama huyu aliyekutunuku penzi lake, tuliza nyoke, acha unga, acha madawa kulevya, piga chini marafiki wote wa unyamani wale wa Kinondoni waliokuharibu, anza maisha upya na huyu mama. Na ndio maana unaambiwa mtu mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Hata mwanamke akichumbiwa tu anatakiwa apige chini marafiki wote aliokuwa nao. Hata wewe hapo umeolewa, piga chini marafiki wote ulionao. Na wajua watoto wa Kinondoni vizuri walivyo na sumu, wachochezi, waharibifu, watakuharibia hiyo ndoa. Sasa hivi uko kwenye kimvuli, ulikuwa juani. Huyo mama ni kimvuli chako, mlinde, mheshimu, otherwise utarudi unyamani. You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life, man.
Yeah, so hayo ni maneno ya DUDUBAYA kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Q Chief. Bwana, hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao baada ya DUDUBAYA kuzungumza hivyo kumuhusu Q Chief ambaye ni msanii mwenzie wa muda mrefu. Baada ya kuoa amekuja kuyazungumza hayo. Sasa hapa kuna mdau anaitwa Kevin anasema kwamba bwana Mabanzi bana eti ameolewa. Kuna jamaa amesema bwana hii ni kubwa kweli kweli. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameweka comment anasema bwana haya maneno yawekwe kwenye katiba kabisa moja kwa moja. Kuna jamaa amesema bwana tamko rasmi la Mamba 24 kutoka hapa Bahari Beach. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo. Kuna mdau hapa ameandika kwamba you better watch your back. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana nishawahi kuongea. Kuna mtu ameuliza, kuna mtu amesema kwamba bwana Hana hata mia, sio? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kisha akaweka comment. So kwa kifupi ni kwamba Dudubaya bwana ametoa ushauri wake kwenda kwa Q Chief hususan baada ya kuamua kuoa. Ni kwamba Dudubaya bwana amempa maoni au vipi bwana, au amemshauri kwa namna moja au nyingine kwamba aachane kwanza kabisa na marafiki zake wale wa Kinondoni, wanaweza wakamharibia ndoa yake, ni waharibifu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile bwana amekuja hapo amezungumza kuhusiana na sakata zima la kwamba inatakiwa Dudubaya, inatakiwa Q Chief yeye anadai kwamba Q Chief yeye pia ameolewa, ni the same kwamba hata pia kwa mwanamke akiolewa lazima ataachana kabisa na marafiki zake. Hivyo basi hata kwa Q Chief na yeye naye pia anatakiwa aachane na marafiki zake. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kauli hizo za Dudubaya. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, ushauri wa Dudubaya kwa Q Chief, sikiliza kisha toa maoni yako. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, kwa kifupi ni kwamba Dudubaya hanaga rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, na pia vile vile kwa bahati mbaya friji lake nalo pia ni bovu. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kuna page of course imekuja kuripoti hivyo ikiwa inamaanisha kwamba huyu Dudubaya bwana alikuwaga ni marafiki na Q Chief, lakini ndio hivyo bwana, unaambiwa kwamba Dudubaya hanaga rafiki wa kudumu, muda wowote anawasha moto, muda wowote anakupiga dongo, na hicho ndicho kilichotokea kati yake na Q Chief. Tayari ameshampiga dongo, hususan baada ya kumuona Q Chief ameoa.
Amen. Na sasa umepata jiko, umeoa, ila najua hujaoa, umeolewa, kwa sababu wewe una hata mia. Sasa kwa huyu mama huyu aliyekutunuku penzi lake, tuliza nyoke, acha unga, acha madawa kulevya, piga chini marafiki wote wa unyamani wale wa Kinondoni waliokuharibu. Anza maisha upya na huyu mama. Na ndio maana unaambiwa mtu mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Hata mwanamke akichumbiwa tu anatakiwa apige chini marafiki wote aliokuwa nao. Hata wewe hapo umeolewa, piga chini marafiki wote ulionao. Na wajua watoto wa Kinondoni vizuri walivyo na sumu, wachochezi, waharibifu, watakuharibia hiyo ndoa. Sasa hivi uko kwenye kimvuli, ulikuwa juani. Huyo mama ni kimvuli chako, mlinde, mheshimu, otherwise utarudi unyamani. You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life.